Kakaji. Mke wangu mimi siwezi kukubali. Haya mayai yanamwagwa.
Sasa unayamwagaje lakini mmeo chumvi?
Yeah. Nitakupiga kipepsi. Nitakupiga kipepsi. Yeah.
Sasa chumvi unamwagaje maana ya mayai? Chumvi nyingi.
Yeah.
Ah, jirani.
Wewe afadhali nilivyokuona hapa. Afadhali nilivyokuona hapa kwa sababu mimi nimetoka nyumbani nimemkuta mke wangu ametengeneza mayai tena ameweka na vitunguu. Nimemuuliza mayai umepata wapi? Ananiambia nimetoa kwa G. G ni wewe hapa. Wewe ni malaika. Wewe una roho gani ambayo mwanamke wangu anakuomba mayai, unampa mayai anakaanga, wakati mimi mwanamume mwenzako nimekwambia, bwana ndugu yangu naomba unisaidie shilingi 5,000, lakini ukaniambia mpaka niende benki nikatoe hela. Nikakwambia sawa, lakini wewe mke wangu akaja akakwambia bwana naomba mayai, ukampa mayai. Aya, mayai yale ulitaga pale pale.
Nilibadilisha staili ya msaada. Sasa hivi sitoi kwa wanaume hela, nawapa ushauri wanawake, nawapa vitu. Kosa liko wapi kumpa mkeo mayai yangu?
Alafu useme mayai yako umempa mbwa wewe. Unanitia hasira. Mayai yako mayai ya kuku. Si mayai ya kuku amekaangwa pale. Mayai yako gani?
Ah, kweli mayai ya kuku, lakini mkeo sikayachukua kutoka kwangu. Mimi ndo mwenye mayai nimempa.
Mbona jamini huyu jamaa huyu? Ah, sawa. Sasa kwa nini umpe mke wangu mayai?
Mimi nilikuwa na mayai tray 4. Tena nimekuta watoto wanatafuta mawe kwa ajili ya kutungulia maembe, nikawapa tray moja ya mayai. Nikamwambia haya mtatumia kwa ajili ya kuangulia. Na mengine tena nimeondoka nimekuja nayo mpaka nyumbani. Ile nataka kuyatupa jalalani twa, mkeo kanishika mguu. Roho ya huruma ikaniingilia, nikajihisi kama malaika. Ile nataka kuyatupa yale mayai, akanishika mguu, akaniambia mimi nimepika ugali tu. Mme wangu kapuku, ana kitu chochote cha maana anachomiliki zaidi ya kitambi. Hapo alipo ameenda kutafuta hela na hela hana. Nikawaza sasa atakula ugali mkavu. Kimya. Nikaangalia yale mayai nikamuona naye ana uwezo, nikimpa yale mayai akatafuna kala na mmewe. Msaada wangu leo umegeuka sifa mbaya.
Sasa umasikini wangu usijaribu kujifanya wewe ndio unaweza kusimamia katika swala zima la kusaidia mke wangu. Umeelewa? Kuanzia muda huu na saa hii sitaki chochote kile mke wangu akikuomba au hata kama hajakuomba ukajichobokesha kwa mke wangu ukampa kitu ambacho mimi nina uwezo wa kukitafuta.
Wewe usinikolomee.
Umeelewa? Na kukulomea.
Wewe unijui vizuri mimi. Wewe unijui vizuri mimi.
Wewe unanijua mimi?
Mwanangu unanichukuliaje? Tena ushukuru Mungu leo sijatembea na bastola.
Hi?
Hivi unanijua mimi wewe?
Hi? Hi? Hisia kitoto hii.
Nenda.
Hii nishindwe kwenda mimi? Unanichukuliaje? Unanichukulia wewe unaweza? Mimi naweza kuliko hata wewe. Sawa? Tuheshimiane mwanangu. Umeelewa? Nakwambia hivi, ukiona jambo lolote la mke wangu, niachie mimi mwenyewe ndo mumewe. Sitaki unishobokee.
Mimi msaada nitampa.
Msaada gani?
Mkeo kama ana shida nitamsaidia.
Sitaki. Sitaki, sitaki.
Akiumwa.
Akiumwa, akizidiwa, oi oi, pale ukimwona nyumbani kazidiwa, oi oi, anashinda hata kujinyanyua mwenyewe. Usimpe msaada wote, labda msaada unipigie mimi simu.
Hata panado.
Sitaki. Mbuzi wewe. Nenda huko. Apo uone kabisa lao mimi.
Ndio roho mbaya tu.
Oya, oya.
Wewe utaniambia.
Wewe usilete ujinga. Nitakupiga karibu mimi, mpumbavu wewe. Unajeuri wewe.
Oh, oh. Si ndoo yangu hii.
Kwa hiyo tunaanza na kushiana na vyombo au sio? Wadogo. Dogo. Dogo. Yaani usalama wako ni mara mia utoke nje. Usalama wako mara mia utoke nje. Mimi kupita na mlango sioni ajabu ujue. Yaani mazoea yanafikia huko tunaanza kuchukuliana hadi ndoo sasa hivi. Hapa umewabeba wake zetu, mke wangu, mke wa Bwana Chumvi. Aha. Kaa huko. Si uko kimya unajifanya chizi. Uko kimya. Yaani kitu ambacho ukijui, nenda uulize ninachokifanyaga soko la Buguruni kule. Nyanya chungu hata ioze vipi mimi nakula. Sasa sembuse wewe. Utatoka. Haya maji mimi nayaacha kudadeka. Alafu si nikitilie upupu humu. Bali sasa wewe mke wangu utaniambia haya maji yamekujaje?
Bwana Kamugisha, umenitoa nyumbani, umenisogeza pembeni. Natumaini utakuwa na maneno mazuri unaotaka kuniambia kabla sijamwahi yule ndugu yangu anayeenda Canada kunywa chai. Na bado nusu saa tu nimwahi nikampe hela zake aondoke.
Wewe dogo, mimi sitaki propaganda zako, au sio?
Badilisha jina.
Mimi nakuita dogo kwa sababu nimekuzidi umri ujue. Na hapa nimekuita hivi tuzungumze kistaarabu. Brother, mimi nina roho mbaya, lijue hilo kwanza.
Usinielezee kuhusu roho mbaya yako na mimi nina hela. Wewe una roho mbaya, mimi nina hela. Go straight to the point. Samahani, ni Kiingereza najua elimu yako, lakini tuendelee, okay?
Bado naleta dharau, au sio? Dogo, bado naleta dharau.
Nitaondoka.
Sasa nasema vipi? Mimi kuna swali moja tu ambalo nataka nikuulize. Zile ndoo za mke wangu zimefika fika vipi kwenye mlango wako?
Wewe unauliza zile ndoo zimefikaje? Kwani zina matairi chini? Si zimebebwa na wake zenu, na sio kubebwa bure tu, tena nimewapa hela. Ugumu uko wapi? Na lingekuwa kama kuna lijaba au lile lidumu kubwa la milimita 5000 pale lingekuwa shajaa. Wamechota maji mara nyingi sana.
Nilikwambia nini kuhusu mke wangu? Nakuuliza, nilikwambia nini kuhusu mke wangu?
Si wana akili timamu, si watu wazima, wamebeba.
Mazoea yalianza lini wewe kwa mke wangu?
Subiri, ngoja kwanza.
Subiri, nimekuuliza mazoea yalianza vipi na mke wangu?
Hii mikono natumiaga kubonyeza vitu kwenye kompyuta na kwa ajili ya chakula. Naomba usitake nikufanye kitu kibaya.
Kwa
Sio sababu ya kunitoa kula unilete hapa kwa kuwa unaijua bastola yangu nimeiacha ndani, ndio maana unataka uje unyanyase hapa. Nitakushuti.
dogo, una jinsi ya kunipiga mimi? Unawaza jinsi ya kunipiga mimi?
Amna brother.
Unawaza jinsi ya kunipiga mimi?
Amna, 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 amna.
Eh? Nilikwambia sitaki mazoea na mke wangu. Nilikwambia nini?
Kwa hiyo tunatishana.
Nauliza, nilikwambia nini?
Tunatishana.
Nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Amka, amka, amka. Nilikwambia nini kuhusu mke wangu? Wadogo. Dogo, mimi mtu mbaya, ushanielewa? Mimi mtu
Mbaya.
dogo.
Basi baba, najua.
Nilikwambia nini kuhusu mke wangu? Naomba unisikilize kwa makini. Mimi nina roho mbaya. Unanielewa? Nina roho
Majirani.
tulia. Tulia.
Umenivizia sina bastola ndo unanipiga.
Nina roho mbaya. Dogo.
Kisa sina bastola. Ngoja ni mbona unanishika?
Basi
Ngoja kwanza. Wewe unataka tupigane. Wewe unataka tupigane. Njoo. Njoo.
dogo, nitakuua.
Njoo. Njoo, wewe una nguvu. Njoo. Njoo.
Na bahati yako leo.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa mama yangu juu ya yule mpangaji ambao umemleta pale nyumbani. Kwa sababu kwa haraka haraka yule mpangaji tunaona kabisa anaanza kutuingilia katika maisha yetu. Inafikia kipindi yule mbwa anampa mayai mke wangu mimi, akaange mayai, alafu mayai yamekaangwa kwa kurostiwa na vitunguu na mafuta. Mke wangu ananiambia eti kula mayai haya na ugali. Mimi nile mayai na ugali. Lakini ukiachana na hivyo pia hata huyu bwana mkubwa mkewe anamsongea ugali anampelekea bwana G kule ndani.
Bwana, naomba tuheshimiane basi. Kila mtu hapa kaja kwa tatizo lake, kaja kutatua tatizo lake mwenyewe. Kwa masuala ya kuongelea tatizo langu koma. Naomba unisikilize mama. Mara kwanza nilikwambia kuhusu yule mpangaji kwamba wewe unampangisha mtu ambaye ana mwanamke hapa, tutakuja kuteseka sisi. Hii imeanzia kwa wake zetu.
Hasa kwa mke wangu mimi. Imefikia hatua sasa hivi mke wangu anapika ugali, anapika mboga ambayo naitafuta mimi kwa nguvu zangu mwenyewe, najua nahangaika vipi. Anaenda anampa yule bwana mdogo. Kweli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Kamugisha. Huyu mkewe pia ana shobo vile vile. Anamshobokea yule bwana mkubwa kimbaumbau, anaamini kwamba ana hela. Umeelewa sijui?
Lakini kitu kingine, kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa changu, sio mke wangu mimi wala sio mke wake huyu bwana mkubwa. Imefikia hatua yule dogo anawaagiza wake zetu wamchotee maji kwa ndoo shilingi 10,000, ndoo moja shilingi 10,000. Hivi wewe unafikiria itakuwa vipi ingalia kuwa mimi mshahara wangu wa mwezi hata 20,000 sifikishi. Huyu bwana mkubwa mwenyewe huyu 9,000 kwa mwezi mshahara anapokea. Sasa leo hii kwamba huyo mtu unaona kuna mapinduzi makubwa hapo ya nani ya kuchukuliwa wake zetu.
Sasa nataka niwaulize, kati yenu nyinyi na Kaka G, nani mwenye makosa?
Mwenye makosa wewe hapa.
Yaani ana haki huyu bwana mkubwa kusema wewe ndio mwenye makosa. Kwa sababu gani? Wewe kama usingempangisha pale kakaji pale nyumbani, tafsiri yake ni kwamba wake zetu sisi wasingekuwa wanatumikishwa mikazi ya kuchota maji wala kutugeagea mayai, si kukula na sisi mayai. Umeelewa?
Yaani nataka niwaambie kitu kwamba nyinyi ndio wenye makosa. Sasa kwa mfano kama wewe chumvi nyingi, kwa mfano wewe mkeo kama ungekuwa unamwezesha unamtosheleza, eh? Angeweza kushoboka na Kaka G. Wewe mwenyewe umtoshelezi mkeo, ndio maana. Haya, na wewe ngoja kwanza, nataka nije kwako wewe.
Hivi wewe mama. Ehe.
Hivi wewe unapita kabisa kulalamika sijui ndoo za maji 10,000 ndio. So mwenyewe mkeo ana tamaa, alimtuma kwamba amemshikia bunduki kwamba akamchotea maji.
Au sio?
Nakuuliza tena wewe.
Yaani unazungumza kirahisi rahisi tu.
Sasa nisiongee kila siku, mnataka niongeeje?
Mama yuko sasa, kwa hiyo tutabidi tujiongeze kwa.
Eh?
Ah, sawa. Sasa tufanye kitu kimoja. Sisi akili kichwani mwetu.
Tutajua sisi tunafanya nini.
Tutajua sisi tunafanya nini.
Yaani hizo ndo shida zenu. Na mimi nasema nyinyi nitawahamisha, mtahama nyinyi Ji hami. Kwanza Ji hana roho mbaya. Ji hana roho mbaya. Ha? Nyie vipi nyie? Nakwambia ninyi mtahama kule.
Subiri kwanza. Hivi yule mama umemuelewa vizuri mazungumzo yake? Maana anavyozungumza kana kwamba bado yuko upande wa yule bwana mdogo.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja. Yule mama ni chawa wa yule bwana mkubwa. Kwa sababu uchawa wote anaoleta kutokana na kipato alichokuwa nacho. Mimi hilo swala nishaliona kabisa. Nikasema huyu mama anamshobokea huyu, anatudharau sisi wapangaji wa muda mrefu katika ile nyumba. Lakini kipo kitu kitamtokea. Kipo kitu kitamtokea kwa yule mtoto.
Sio masuala ya chawa. Maana mara ya kwanza nilikuambiaga bwana, huyu ni kibenteni. Ushanielewa? Na si unajua wanawake wanene wanavyopenda vistarlet mwanangu namba 1.
Sio kibenteni wake. Umeelewa? Sio kibenteni wake. Yule analeta shobo kwa sababu yule bwana mkubwa ana kipato kikubwa kuliko sisi kipato chetu tulichokuwa nacho. Sasa baada ya kuona yule ana kipato, anamletea shobo shobo wa kumleta karibu. Lakini ukizungumzia swala la kibenteni, kwa sababu yule sana tamaa na pesa mama, itafikia kipindi atampiga pedeli. Atampiga pedeli yule mama bila kufumba macho, macho yake meupe namna hii, tipo tipo lile akalitimua.
Nini pedeli?
Pedeli.
Hapo umeniacha mbali. Hapo kidogo umeniacha mbali. Ila jambo ambalo nataka nilizungumze mimi. Wewe ujue wewe ni chawa wake yule dogo, mmezoeana.
Nani chawa?
Hivi yule dogo ushawahi kuona mimi nimekaa naye? Mara kwanza alileta shobo mimi nikamkanda. Sasa nyie ndio mmezoeana kupeana 5,000 5,000 2,000 2,000 unaendekeza njaa. Wewe ndio una shobo naye.
Oa, sasa kwa kitu. Mimi sina shobo nayo. Mimi sio chawa ule mpumbavu kimbaumbau, umeelewa vizuri? Yule ananiletea mimi shobo kwa sababu ya uwensamu wangu, umeelewa? Ananiambia bwana wewe ni handsome, una mvuto, muda mwingine ananiambia kwa mfano na Rayvanny sijui nataka tuwe marafiki, naambia wewe niache na maisha yangu. Kwa hiyo yule ananiletea shobo mimi. Yaani yeye ndo chawa wangu mimi.
Sasa kupitia udhaifu wake, mimi nataka nikupe mchongo.
Ha? Wacha we. Jambo gani hilo mangu anatupigia hela?
Tulia.
Okay.
Mama, nashukuru kwa kukuona na haraka, labda uongee haraka haraka.
Kaka G, tena bora nimekutana na wewe. Yaani nina malalamiko ya wapangaji wenzio, wamekuja kuniletea malalamiko nyumbani.
Kuna mtu sijampa hela.
Hilo ndo kosa lako. Tatizo lako wewe unatanguliza pesa mbele. Yaani wenzao wamekuja kulalamika kwamba unawasumbua wake zao. Yaani wao wanakosa amani na wake zao nyumbani. Yaani wanawake wenzio unawapa mayai, unawachotesha maji, unawafanyisha kazi kwa kuwapa hivyo vihela. Hatimaye mpaka wenzako sasa hivi wale wanawake wanashindwa kuwasikiza wanaume zao kwa sababu yako. Kwa sababu gani?
Mimi nilijua unasema unawakaba, unawataka, unatembea nao, kumbe koza kuwachotesha maji, sinawapa hela. Na wanaume wanaoongea ujue nao wanataka hizo hela. Sema wanashindwa namna ya kunifuata mimi ili niwape hizo hela. Hao wanaume wananitaka.
Kwa kama wananitaka waseme wana shida kadhaa, mimi niwape hela. Sio wanaenda kulalamika kwako eti kwamba wake zetu wanapewa hela, wake zetu wanapewa mayai. Mayai unataka niatupe wakati mimi nilikuwa natupa jalalani siku ile nimevutwa mpaka sebleni. Oh, usiatupe mayai, sisi tunakulaga. Nikamwambia basi kuleni na hela zangu ni zangu. Kwa hiyo mtu hawezi kunipangia nani nimpe hela nani nisimpe. Hata ukitaka nakupa hela.
Ndiyo maana nilikuwa sitaki kupangisha wanaume wasiokuwa na wanawake. Hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa. Lakini mimi wewe umenishawishi sana. Tena isitoshe umenipa pesa 500,000. Sasa ninachokuambia kakaji, jitahidi upate mwanamke uoe ili tumalize haya malawama na wenzio. Sitaki lawama na wapangaji wenzio mimi.
Tena usiongee, nitakupiga na 100,000 ya uso sasa hivi.
Hii pesa napenda. Pesa napenda, ukinipa nachukua. Lakini msimamo wangu uko pale pale. Acha kusumbua wanawake wa wenzio. Jitahidi utafute mke wako uoe. Malalamiko na wenzio hebu achana nayo, atakuponza. Itakukuta jambo.
Litatukuta wote. Wewe si mama mwenye nyumba. Hey, litatukuta wote.
Kakaji, hebu fikiria hilo ninalokuambia na ulifanyie kazi. Tafuta mwanamke uoe, acha wanawake za watu, watakuponza. Sirudii maneno, kwa heri.
Wewe usinitishe wewe mama jitu zima umenenepa hivyo afu unataka umtishe tishe nani? Wewe kama una shida na hela sema, sio nakaa unanitisha tisha. Muone mwili kaa jana.
Kwanza niseme nishukuru tena kwa mara nyingine kwa kuweza kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tuna migogoro yetu kutokuelewana. Umenipa nafasi nzuri na kiukweli mimi nimefurahiwa leo kunisikiliza kwa mara nyingine. Mimi nataka tutoe utofauti wote, tuzungumze kiundani kabisa na unielewe kwa undani kabisa. Huenda naweza nikaa naishi kwa makosa lakini pasipo kujijua kama nina makosa.
Kosa wewe unalo. Kosa la kwanza kubwa ulilonalo ni la umaskini. Umaskini wako ni kosa lako. Mimi ni tajiri, sina kosa.
Tunaona kwenye umaskini. Yaani mimi si maskini, wewe ni tajiri mwenyewe unavyosema ni bosi. Kuwa rafiki maskini na tajiri ni ngumu sana. Ni vitu viwili ambavyo vinavyovutana. Lakini kwenye hili naomba mimi tuwe marafiki. Tuwe marafiki wa kushibana. Pengine wazo langu nililokuwa nalo nikikupa wewe, tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa. Umeelewa? Kwa sababu wewe bwana mkubwa, tangu nianze kukujua sijawahi kukuona na demu. Tangu nikuanze kukujua sijawahi kukuona hata siku moja unajaribu kupiga stori za wanawake wanawake. Tafsiri yake unawezekana ukawa na hela lakini domo zege, huwezi kuongea na wanawake.
Unanitusi.
Hapana, nakupa sifa zako, ushaelewa? Kwa hiyo basi mimi nataka nitumie fursa hii niweze kukutafutia mademu. Yaani uwe kama mtaji, kwa sababu wewe una kipato, basi mimi niwe kama mfanyakazi wako kutafuta mademu na kuletea. Tena mademu sio mpaka wewe ufike pale uanze kuongea wewe sijui nakutaka sana nini. Mimi namaliza kila kitu. Na kuna demu mmoja ninapokuambia ana wowowo hiha, akiitwa mamu huyo, mamu wa daa. Sio poa. Yaani nakwambia ana hili. Kwa hiyo yule nikiongea naye mimi kwa 90% nakukubali. Uone leo naje imekaje kaje hiyo?
Hilo ni swala rahisi na nimelipenda sana. Ila sasa cha kwanza ambacho nataka unifurahishe, unipe mkeo.
Yaani kivipi?
Nitembee na mkeo nitakupa hela. Si ajira hiyo.
Tatizo unajua ukiwa unatoka namna hii ubebi marungu, ubebi vitu vyote vifaa vyako vya sungusungu vile ndo tatizo. Lakini kama unapata nafasi ya kubeba vitu vya design kama hiyo, saizi nakuua. Saizi nilikuwa nakupiga na kuua.
Umesema kuna mwanamke anaitwa Mamu, si ndio? Sasa mimi ninachotaka wewe niletee huyo Mamu. Kitendo cha kumwambia tu una 10,000. Ukimleta kwangu 10,000, nikilala naye 10,000, nikiamka naye 10,000, nikimrudisha 10,000, akicheka 10,000, jumla kuna 10,000 ngapi hapo?
We. Hapo kama 16,000 hapo kwa haraka haraka umezitaja hapo. Kwa hiyo unataka kuniambia kama asipocheka unanipa shilingi 50,000.
Yabaki shilingi 50,000 ile.
Sasa hapo mimi nitakuwa natumia tekniki za kumtekenya.
Unamtekenya kati mimi ndo nipo naye chumbani. Mpange huko huko, akija ajichekeshe ndani. Mimi ili nipige nani pedeli tu. Labda nikwambie jambo ambalo hujui. Huyo mwanamke akija nikalala naye, yeye nampa 100,000 usiku.
Sasa mimi nihangaika kutafutia demu unanipa 10,000. Akicheka sijui 10,000, sijui akifanya kikubali 10,000. Alafu huyo mtu dakika 0 kulala naye tu inakuwa 100,000. Kwa nini 100,000 usinipe mimi?
Kwani pedeli nampiga yeye wewe?
Yeye.
Nampiga yule pedeli kwa sababu namlipa 100,000. Kama wewe unataka nawe nikulipe 100,000, njoo nikupiga pedeli.
Wewe piga, wewe endelea tu kumpiga pedeli huyo. Mimi sema tu nimelizika nayo hiyo hiyo.
Basi limeisha. Hilo limeisha.
Au sio?
Wewe niletee huyo mamu nikuoneshe show.
Tajiri mwenye kunuka kikuna. Asante sana baba.
Umenitukana na ukata hela.
We mbona unaniweka uko wapi? Mi niko hapa kwenye hii kona hapa ukutani unapomkutaga siku zote. Haya poa, usichelewe.
Wewe mwanangu, wewe unakuwaje mpaka muda huu? Nimekwambia jiandae haraka haraka, unakuja muda huu alafu umevaa hiki kitambaa cha kike kichwani, ndio nini sasa hiki?
Unapouliza maswali mengi unaharibu. Twende kwenye tukio. Unauliza kitambaa, unajua kitambaa kimetoka wapi hichi?
Sasa hiki ndio nini ulichokivaa kichwani?
Hichi kitambaa bwana. Wewe umesema mfungie kitambaa, mfungie kilemba.
Sasa ndio kilemba hiki?
Wewe umesema mfungie kilemba, kilemba gani? Hichi usikidharau, kimetoka Dubai. Kilemba hichi nimekikodi maalum kwenye ndege yake private. Kimetoka Dubai mpaka hapa kwa ajili ya wewe, ahadi yako. Leo naanza kuuliza kilemba.
Wewe una elimu gani kichwani kwako? Nikikwambia neno kilemba, sizungumzii kilemba hiki, nazungumzia kilemba, yani nazungumzia kwamba ni vumbi la Kongo. Umeelewa? Paka vumbi la Kongo ili ukamkomoe yule mwanamke, uoneshe ushujaa wako.
Sasa ungeniambia muda wote asi ningetafuta. Kuna mshikaji wangu katoka juzi tu huko Kongo na amekuja kwa ndege. Ungeniambia ningemwambia nibebe hata kivumbi kidogo kwenye mfuko, angeniletea hata kimfuko cha nanili.
Wewe unajua vumbi gani kwanza?
Si la Kongo, si umesema la Kongo?
Sio ile vumbi la ile timua vumbi, timua mwanangu nitafua, timua vumbi, sio vumbi la vile. Ushaelewa? Vumbi ni dawa. Hiyo ni dawa ya kuongeza kidogo uwezo wa kuweza kufanya tukio kwa mwanamke ili mwanamke akuheshimu. Sasa wewe unapozungumzia vumbi, vumbi gani angelichukua yeye?
Bwana wewe usinichanganye. Umeniambia niweke power bank nimeweka. Karanga mbichi nimekula. Nazi nimekula, mchele nimekula, supu ya pweza nimekula. Umeniambia mfungie kilemba nimefunga. Tena nimekitoa nje ya nchi. Sasa hivi unaanza kuniambia tena sio kilemba hichi. Usitake kunichanganya. Huyo mtu yupo au hayupo?
Labda tumeshindwa kuelewana kwa swala zima la kilemba hiki. Sasa tuachane na hayo. Wewe umeshakula nazi, umekula karanga, umekula vitu vyote ambavyo vinavyostahili kuongeza nguvu, si ndio?
Ndio. Leo ni humu tu.
Tuondoke, let's go.
Humu tu.
Miuno ya uzazi. Let's go.
Twende.
I baby, I.